Napenda kutoa ufafanuzi kuhusu dhana zilizojengeka miongoni mwa baadhi ya wananchi. Kuna taarifa zisizo sahihi zinazozungumziwa kuhusu gharama ya uandikishaji, muda wa vitambulisho vya kupiga kura na mchakato wa uboreshaji daftari la kudumu la mpiga kura. Ndugu waandishi wa habari, kwanza ni muhimu kufahamu kwamba uandikishaji wa wapiga kura au uboreshaji taarifa za wapiga kura ni bure. Mwananchi hatakiwi kulipa fedha yoyote katika mchakato huu. Dhana kwamba kuna gharama zinazohusiana na uandikishaji ni dhana ya uongo na zinapaswa kupuuzwa. Pili, vitambulisho vya kupigia kura. Tunatoa ufafanuzi kwamba vitambulisho vilivyotolewa hapo awali ni vitambulisho halali na vinaweza kutumika tena mwaka huu. Hivyo basi, wananchi ambao walikwisha jiandikisha huko nyuma hawapaswi kuhofia kuwa vitambulisho vyao vimekwisha muda wake na hawahitaji kujiandikisha tena ili wapate kadi mpya. Tatu, kuhusu gharama alama za vidole, ni muhimu kujua kwamba wakishachukuliwa alama za vidole hizo katika uandikishaji wa awali, hivyo hawahitaji kuchukuliwa tena. Alama za vidole zilizochukuliwa nyuma zile zile zitabaki kuwa halali na zitaendelea kutumika. Na hii nazungumzia kwa wale ambao tayari walikuwa wapiga kura halali na hawajabadilisha vituo na wala hawana taarifa yoyote ya kuibadilisha. Ndugu waandishi wa habari, napenda pia kutoa ufafanuzi kuhusu uhusiano kati ya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura na uchaguzi wa serikali za mitaa. Mchakato huu wa uboreshaji daftari la kudumu la mpiga kura ni kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025 unaofanywa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa kila Mtanzania mwenye haki ya kupiga kura anapata nafasi ya kumchagua diwani, mbunge na rais. Haina uhusiano wa moja kwa moja na uchaguzi wa serikali za mitaa, japo tunajua katika mfumo wa uongozi huu ndio mfumo wa chini wa uongozi kwa nchi yetu. Uchaguzi wa serikali za mitaa una taratibu zake za uandikishaji ambazo zilishatangazwa na waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yaani Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambaye ni Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Ndugu waandishi wa habari, natoa wito kwa wananchi kuwa na uelewa sahihi kuhusu mchakato huu na kuwashauri kufuata taratibu zilizotolewa na mamlaka husika ili kuhakikisha wanatimiza haki yao ya kikatiba, na kwamba ili kupata taarifa sahihi ama maelezo wanaweza kuwasiliana na viongozi wao wa mitaa, kata, vijiji na waratibu wa uandikishaji ambao wapo kwenye kila halmashauri. Aidha, wanaweza kutembelea tovuti rasmi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ni www.inec.go.tz. Ndugu waandishi wa habari, napenda pia kuweka takwimu sawa kuhusu idadi ya wapiga kura. Mkoa wa Dodoma inakadiriwa kuwa na wapiga kura 1,777,834, na kati yao ambao hawajawahi kujiandikisha kwenye daftari ni 845,976. Aidha, napenda pia kuwafahamisha wananchi kuwa vituo vya kuandikisha wapiga kura ni vingi, hivyo wasiwe na hofu kwamba watatumia muda wao mrefu vituoni. Katika wilaya ya Dodoma tuna vituo 429, wilaya ya Bahi tuna vituo 191, wilaya ya Kongwa tuna vituo 229 na wilaya ya Chamwino tuna vituo 805. Kadhalika, napenda kukumbusha kuhusu wanaohusika katika uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura, ambapo kwa mujibu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wenye sifa zifuatazo. Kwanza, ambao wametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea na hawajawahi kujiandikisha huko nyuma. Ambao watatimiza miaka 18 kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tatu, waliojiandikisha awali na wamehama maeneo Jimbo, kata au kituo ambacho walijiandikishia awali. Nne, waliopoteza sifa, mfano waliofariki, wanatakiwa kuondolewa katika daftari. Tano, wenye taarifa zilizokosewa wakati wa uandikishaji huko nyuma. Na sita, ni wale waliopoteza kadi au kadi zilizoharibika. Ndugu waandishi wa habari, ni ombi langu kwenu kwamba mtusaidie kufikisha ufafanuzi huu kwa wananchi ili wale wenye sifa wajitokeze kwa wingi vituoni na hatimaye lengo lililowekwa katika mzunguko huu wa uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura liweze kufikiwa. Kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora.